Saa hii tena ni saa ambayo naenda kulisikia neno. Ninaomba Mungu wangu, fungua sikio langu, sikio la ndani liweze kusikia neno hili, likajenge maisha yangu, likaponye maisha yangu, likaponye roho yangu, kwa jina la Yesu Kristo. Ee Baba, naomba unisaidie, naomba unitetee, naomba unihurumie kupitia neno hili nikaone baraka kwa jina la Yesu. Piga makofi na vigelegele tena, sema amina. Nilikwambia mwanzo, hakuna jambo ambalo lina mwanzo likakosa mwisho. Kila lenye mwanzo lina mwisho. Lolote lile, liwe zuri liwe baya. Na Biblia inasema tumshukuru Mungu kwa kila jambo. Wakati wa mambo mema ndio wakati wa kuomba sana, ili wakati ambao mabaya yanakukuta, kuna saa hutaweza kuomba, kuna saa hutaweza kumtafakari Mungu, kuna saa hutaweza kusoma Biblia kwa sababu ya mambo yatakayokusonga. Sema amen. Nikakufundisha habari ya Petro kuwekwa gerezani. Petro alipowekwa gerezani hakuweza kuomba, hakuweza kufanya chochote. Akili yake ikawa inawaza kifo cha Yakobo. Alikatwa kichwa, na aliyemkata kichwa Yakobo ni mfalme Herode, na Herode huyo huyo ndiye aliyemkamata akamweka gerezani. Mbele ya Petro akaona kifo tu ndio kinasubiri. Lakini Biblia inasema kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili ya Petro. Nani huko nyuma yako anayeweza kukuombea wakati wa magumu? Hayupo. Ukijiangalia, umezaliwa kwenye familia ya wachawi, umezaliwa kwenye familia ya washirikina, umezaliwa kwenye familia ya waganga wa kienyeji. Wewe peke yako unamjua Mungu, na leo unapita mahali pagumu, hayupo. Maombi yako ya leo wakati wa amani, hayo ndiyo yatakusaidia ile saa unapita kwenye magumu, ile saa unapita kwenye kilio. Hata kuomba uwezi, hata kusema Yesu nisaidie uwezi, hata kutamka neno uwezi. Hiyo ndiyo saa ya maombi yako kukumbukwa. Sema amina tena ya imani. Biblia inasema kuna saa Hezekia kaugua akawa katika hatari ya kufa. Ugonjwa ukamtesa, ikafika mahali hata habari ya kuomba tena ikawa ni changamoto. Na yeye akakaa katika staili ya kusubiri kufa. Mungu akamtuma Isaya kwa Hezekia akamwambia, nenda umfikishie ujumbe, mwambie ugonjwa alionao sio wa kupona, ni wa kufa. Isaya akafika akamwambia, mtumishi wa Mungu, nimeleta habari. Habari hii haijalishi ni mbaya au ni nzuri, lakini kwako inakuhusu wewe. Ugonjwa ulionao hautapona, utakufa. Biblia inasema Hezekia akageuka ukutani, akaanza kumkumbusha Mungu. Hiyo sio saa ya kuomba, hiyo ilikuwa ni saa ya kumkumbusha Mungu. Angalia lile, angalia hili, angalia pale, angalia hiki nilifanya kwa mapenzi yako. Hata kama ugonjwa umening'ang'ania, naomba kumbuka sadaka niliyowahi kuitoa. Hata kama vita imeniandama, lakini kumbuka wale watu niliwahi kuwaombea. Hata kama imekuaje, lakini kuna pale nilifanya kwa ajili yako. Hayo yakumbuke.
Onyesha aliyoyafanya. Mungu anasema tena na Isaya, anamwambia rudi, nenda umwambie miaka imeongezwa na nchi yake inabarikiwa. Sema amina kubwa tena ya imani. Saa hii ndiyo saa yako ya kumwomba Mungu sana. Saa hii ndiyo saa yako ya kulia na kuomba sana. Kuna wakati utakuja hutaweza kuomba, hutaweza kufanya chochote.
Amen.
Sema amen. Sema amina kubwa tena.
Amen.
Nikufundishe maneno haya. Kitabu cha Isaya sura ile 42. Isaya sura ile 42. Isaya sura ile 42. Isaya sura ile 42. Soma kuanzia mstari wa 22. Isaya 42 mstari wa 22.
Kitabu cha Isaya sura ile ya 42 kuanzia mstari wa 22.
Ndiyo.
Nitasoma kwa msaada wa Bwana.
Soma.
Lakini watu hawa ni watu walioibiwa.
Sikiliza maneno hayo. Biblia inasema hivi: lakini watu hawa ni watu walioibiwa
Lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa.
na kutekwa,
Wote wamenaswa katika mashimo,
wote wamenaswa katika mashimo,
wamefichwa katika magereza,
wamefichwa katika magereza,
wamekuwa mawindo,
tena wamekuwa mawindo,
wala hapana aokoaye.
wala hayupo wa kuwatoa kwenye hayo mawindo.
Wamekuwa mateka,
Tena wamekuwa mateka,
wala hapana asemaye rudisha.
wala hayupo asemaye rudisha.
Rudi.
Sema amen.
Amen.
Sema amina kubwa tena.
Amen.
Nilikwambia mahali popote penye neno lakini kuna tatizo. Sema amen. Sema amina kubwa tena. Mtu yeyote anaweza akakupa habari fulani, akakwambia yule mtu ni mzuri, anapenda watu, anasaidia watu, anaombea watu, lakini baada ya sifa hizo zote akiweka neno lakini, ni bora umwambie ishie hapo. Sema amen. Maana ile lakini itaondoa sifa ya mwanzo yote. Halo, halo. Musa akawatuma wana wa Israeli, akachagua katika kila kabila mtu mmoja, watu 12, akawaambia sisi tunaweka kambi hapa, ninawatuma nendeni katika nchi ile ambayo Mungu ametuambia tutaingia.
Yes.
Hatuwezi kuingia ile nchi kabla hatujaipeleleza.
Amen.
Ni wakina nani wanaishi kwenye hiyo nchi? Lazima tuipeleleze, lazima tujue. Tunaweza tukavamia, kumbe kuna maadui wamejipanga.
Yes.
Hata kama kuna maadui, lazima tujue wako wangapi, wana silaha gani, wamejipangaje, tunawaweza au hatuwawezi, wana nguvu au hawana nguvu, wana majeshi au hawana majeshi.
Amen. Yes. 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 Yes.
Lazima tutume wapelelezi.
Amen.
Musa akachagua watu akawaambia nendeni. Wale watu wakatoka wakaenda mpaka katika ile nchi, wakapeleleza kila kona. Saa Leta matunda.
Amen.
Wana wa Israeli waliobaki kambini wakaanza kushangilia, wakaanza kufurahi, wakaanza kupiga kelele, tumetoka kwenye utumwa tunaenda kwenye raha, tumetoka kwenye mateso tunaenda kwenye faraja, tumetoka kwenye kilio tutaenda kufutwa machozi.
Yes. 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 Yes.
Huko tunakoelekea hatutakufa njaa, hatutalimishwa tena.
Yes. Yes. Yes.
Sema amina. Biblia imeandikwa wana wa Israeli wakashangilia, wakafurahi.
Amen. Yes.
Lakini baada ya taarifa hiyo, mjumbe mmoja akanyanyuka akasema, pamoja na hayo lakini
Yes. Yes. Yes.
nchi ile ina watu wanaokula watu.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Pamoja na maziwa, pamoja na asali, pamoja na tini, pamoja na zabibu, pamoja na makomamanga, pamoja na matunda yote mazuri yaliyopo kwenye ile nchi, lakini kwenye ile nchi kuna watu wanakula watu. Lakini sio watu wanaokula watu, pia kuna majitu yanaitwa manefili yapo katika hiyo nchi, majitu yenye nguvu, majitu ya miraba minne, na Waamaleki wapo kule, na Wayebusi wapo kule, na Wahiti wapo kule, na Wahivi wapo kule kwenye hiyo nchi.
Yes. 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 Amen.
Wakamwambia, wewe Musa, wewe kwa nini umetutoa kule, umetuleta hapa tufe?
Yaani ndo la muhimu.
Unatupeleka kwenye nchi ya watu wanaokula watu,
Acha mpaka amalize, kwa sababu ndio neno lenyewe.
unatupeleka kwa Wakanaani, kwa Wahiti, kwa Wayebusi. Musa, wewe utupendi. Musa, wewe utupendi wewe. Taharuki ikainuka, watu wakaanza kugawanyika, wengine wakaanza kupiga kura wamchague kiongozi wao atakaoongoza kuwarudisha utumwani, sio kuendelea na Musa.
Yes. Amen.
Sema amina.
Amen.
Isaya anasema, lakini watu hawa wameibiwa, tena wamekuwa mateka, wapo kwenye mawindo, wapo kwenye mashimo, na hayupo aokoaye wala hayupo asemaye rudisha.
Amen. Yes.
Wapo kwenye kifungo, wapo kwenye mateso, wapo. Watu wana wa Israeli wakataharuki, wakapiga kelele, wakaanza kumlaumu Musa. Lakini akasimama mtu mmoja anaitwa Yoshua, akasimama na wa pili anaitwa Kalebu, akasema, sikiliza enyi wana wa Israeli, wala msiogope, hao mliowasikia, hao mliowaona ni chakula kwetu, hawatatufanya lolote. Mungu yuko upande wetu, haijalishi wana nguvu, haijalishi wana uwezo, ile nchi sio ya kwao, ile nchi ni ya kwetu. Siri ya nchi ile tunaijua sisi, password ya nchi ile tunaijua sisi. Hao hawatusumbui, hao hawatupi shida. Akasema hao Wanefi hao ni watu wadogo sana, Mungu yupo upande wetu, na kama Mungu yuko upande wetu hatuna cha kuogopa.
Amen. Amen.
Jambo kubwa tusimwasi Mungu, jambo kubwa tuendelee kusimama na Mungu, jambo kubwa tuendelee kumwangalia Mungu, jambo kubwa tuendelee kufuatana na Mungu.
Yes. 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 Yes.
Hata kama tupo kwenye mawindo, tumtazame Bwana.
Yes. Yes.
Hata kama tupo kwenye kilio, tumtazame Bwana.
Yes.
Hata kama tupo kwenye shida, tumtazame Bwana.
Yes.
Hata kama tupo kwenye mateso, tumtazame Bwana.
Yes.
Hakuna lenye mwanzo lisilokuwa na mwisho. Na leo nataka nitangaze mwisho wa mateso yako, mwisho wa kilio chako, mwisho wa msiba wako, mwisho wa maumivu yako yatakwisha. Kuna watu wameandaliwa kukukatisha tamaa,
Amen.
kukupeleka kwenye mitego ya adui. Sema amina kubwa tena.
Amen.
Sema amina ya imani tena nisikie.
Amen.
Unatembea lakini wewe ni mawindo. Kuna watu wanakuwinda. Kila unachokifanya huko kwenye mawindo.
Yes.
Kuna watu wanakuwinda.
Yes.
Na ndio maana kila mpango unaoupanga unafika mahali unaharibika.
Yes.
Na hujui, hujawahi mshirikisha mtu yoyote, hujawahi kumwambia mtu yoyote mipango yako, lakini unashangaa tu from nowhere mtu anatokea ambia, oh, hongera bwana, kumbe nasikia kuna jambo unataka kulifanya, kuna moja mbili, hujajua, kumbe uko mateka. Wakati unafikiri kuna mtu yuko nyuma yako, amekaa na kusikiliza, amekaa anachukua mipango yako, amekaa anachukua habari zako. Nisikilize nikwambie, hautasimamiwa na mlinzi tena. Leo yupo malaika atasimama nyuma yako, utatembea kifua mbele, mahali popote unaenda, hautawekewa mlinzi, hautakuwa mateka, hautakuwa mawindo, hautakaa kwenye mashimo, hautakaa kwenye mapango. Yuko Baba atakutoa hapo. Hautakuwa mawindo wala hautakuwa mateka.
Yes.
Umeshikiliwa muda mrefu sana, waliotesa maisha yako wameyatesa kwa muda mrefu sana.
Yes.
Umetafuta msaada wa kila namna umekosa.
Amen.
Umetafuta njia za aina zote umekosa.
Yes.
Umefanya mipango yote umekosa.
Yes.
Hata waganga umesafiri mpaka nchi za watu umeenda, lakini bado hujafanikiwa. Mikoa umemaliza, lakini bado hujafanikiwa. Madawa umemaliza, lakini bado hujafanikiwa. Makanisa umemaliza, lakini bado hujafanikiwa. Jambo moja ulikuwa hujui kuwa umewekwa kuwa mawindo na hakuwepo atakayesimama na kusema rudisha. Leo Mungu amenituma kurudisha kilichochukuliwa. Adui ni wapi amesimama tuwarudisha? Ni wapi alipeleka tukarudisha? Ni wapi alihamisha tukarudisha? Hakuonekana wa kusema rudisha. Leo niko hapa, watarudisha kwa jina la Yesu Kristo. Hakuwepo wa kusema rudisha.
Yes.
Watu hao wameibiwa, tena wako mateka, wanatembea lakini wapo chini ya ulinzi.
Yes. Yes. Yes.
Unatembea lakini upo chini ya ulinzi.
Yes.
Kuna majeshi ya mapepo yanakulinda, kuna majini ya baharini yanakulinda, kuna majoka ya kijijini kwenu yanakulinda, kuna madhabahu za kijijini kwenu zinakulinda.
Yes. Yes.
Na ndio maana hata kufanikiwa ufanikiwi, na ndio maana hata kupona upone, na ndio maana hata kubarikiwa ubarikiwi, kwa sababu kuna majeshi ya madhabahu za giza yanakuzunguka, yanakulinda. Umekuwa mawindo, umekuwa mateka, wanafanya wanachoweza. Leo nimesimama kurudisha kila aliyetekwa, kumweka huru aliyefungwa, kumfungulia uhuru wake. Sema amina tena kwa imani. Sema ayayayayayayaya. Nataka uwe huru katika jina la Yesu Kristo. Nataka uwe huru katika jina la Yesu Kristo. Nataka uwe huru katika jina la Yesu Kristo. Usiwe mawindo tena katika jina la Yesu. Usikae kwenye gereza katika jina la Yesu. Usikae kwenye mashimo katika jina la Yesu. Usikae kwenye mateso katika jina la Yesu. Sema amina. Hapo sio mahali pako.
Yes.
Hapo ulipo sio mahali pako.
Yes.
Hapo ulipo sio mahali pako.
Yes.
Wengine mpo kwenye magereza ya magonjwa, sio mahali pako.
Yes.
Wengine mpo kwenye magereza ya madeni, sio mahali pako. Wengine mpo kwenye magereza ya umaskini, sio mahali pako. Hapo sio mahali pako. Haijalishi ni nani alijenga gereza, haijalishi ni nani alisimamisha gereza. Leo kila gereza litavunjika, kila gereza litapasuka, kila kifungo kitaondoka, kila ubaya utaondoka na maisha yako yataachiliwa. Rudia pale, watu hao
Lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa.
ni watu walioibiwa. Sikiliza, si kwamba hauna kazi.
Yes.
No, Mungu hajakuweka hapa duniani ukae hohe hahe, huna kitu cha kufanya.
Yes.
Mungu hayupo hivyo.
Yes.
Mungu alipoumba mwanadamu alimpa kitu cha kufanya.
Amen.
Kila mmoja alipewa cha kwake.
Amen.
Ukiona unazunguka Akili yako lazima iamke. Akili yako lazima ichangamke. Sema amina kubwa tena.
Amen.
Sema amina kubwa tena.
Amen.
Sikiliza, Mungu anamwambia Adamu, nendeni mkatawale vitu vyote.
Yes.
Vyote vya kutawala. Mungu alikupa haki ya kutawala na kumiliki.
Amen.
Leo unamiliki nini?
Yes.
Kipi unachomiliki? Kama hakuna, nani ameshika umiliki wako?
Yes.
Huyu aliyeshika leo ndio nina habari naye hapa. Leo ndio nataka nieleze habari zake. Leo ndio nataka niombee maisha yake. Leo ndio nataka niombee jioni yake. Kwa jina la Yesu Kristo. Yule aliyezuia umiliki wako, yule aliyezuia haki yako, yule aliyezuia muujiza wako, leo nataka kusema naye. Yupo aliyeiba wakati umelala akaiba, wakati umefungwa macho akaiba, na ulikuwa hujui kama umeibiwa.
Yes. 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 Yes.
Unazunguka bila kuelewa kuwa umeibiwa.
Yes.
Unatafuta kazi, kumbe kazi ishaibiwa.
Yes.
Unatafuta biashara, kumbe biashara ishaibiwa. Unatafuta ndoa, kumbe ndoa ishaibiwa. Unatafuta haki, kumbe haki yako ishaibiwa. Hakuwepo kusema rudisha. Leo nimesimama hapa, haki yako itarudishwa, ndoa yako itarudishwa, watoto wako watarudishwa, familia yako itarudishwa. Aya, ya, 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 ya. Watu hawa wameibiwa na
Yes. Amen.
hawajui kama wameibiwa, na hawaoni kama wameibiwa.
Amen. Yes. Yes.
Wapo tu wanatembea hawajui kama wameibiwa.
Yes.
Sema sijawahi kupata kazi. No, kazi yako ilishaandaliwa na miaka ya kukaa bila kazi ilishapita, ila hujui kama miaka yako imepita.
Yes. Yes.
Unasemaga tu Bwana atatenda.
Yes.
Bwana anataka mtu mwenye mamlaka. Mwambie ninataka kazi yangu, hata iweje ninaitaka, hata iweje ninaitaka. Leo utamwambia Bwana, sina kazi, lakini ninajua